Hello, naitwa Tyson_badness na hii ni Tyson_badness News Report katika Kiswahili. Tyson_badness. Usisahau kusubscribe YouTube yetu Tyson_badness na usisahau kutufollow katika Instagram Tyson_badness, Tyson_badness kwenye Instagram. Korea Kaskazini imerusha kombora la masafa mafupi baharini kulingana na mkuu wa wafanyakazi wa umma nchini Korea. Makombora hayo yalizinduliwa mapema siku ya Alhamisi yakisafiri umbali wa kilomita 430 kupaa angani umbali wa kilomita 50 kabla ya kuanguka katika bahari ya Japani ambayo pia hujulikana kama bahari ya Mashariki. Hatua hiyo inajiri baada ya taifa hilo kukasirishwa na mipango ya zoezi la pamoja la kijeshi kati ya Marekani na Korea Kusini linalotarajiwa kufanyika mwezi ujao. Korea Kaskazini imeonya kwamba mazoezi hayo yatarudisha nyuma mazungumzo ya taifa hilo kutokujihami na silaha za kinyuklia. Kombora la kwanza lilirushwa mwendo wa saa 5 na dakika 34 mapema alfajiri na la pili mwendo wa saa 5 na dakika 57 kulingana na Korea Kusini. Makombora hayo yalirushwa karibu na mji wa Wonsan. Haijulikani iwapo kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alisimamisha uzinduzi huo. Hii ni Tyson_badness na ni news report katika Kiswahili. Karibu sana, usisahau kusubscribe YouTube yetu Tyson_badness na usisahau kutufollow katika Instagram yetu tunatumia Tyson_badness. Na kutakia wakati mwema katika kujikinga na janga hili la corona. Naitwa Tyson_badness.